Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. Story ambayo nimekuletea sasa hivi ni kuhusiana na Irene Pancras Uwoya pamoja na Steven Mengere almaarufu kama Steve Nyerere. Bwana, sakata la juzi pale kwa waandishi wa habari limeshika sura nyingine ile siku ya Jumatatu. Yaani kama vile bado halijaisha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumzia kwa nafasi yake kwa upana wake, lakini tuliona sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA liliweza kuwaita, na taarifa ambayo imetufikia hivi sasa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA alimtambui Steve Nyerere na Irene Pancras Uwoya kama wamesajiliwa na baraza, na taarifa iliyotufikia ni kwamba hawajasajiliwa. Kwa hiyo hivyo wamepewa muda wa kuweza kujisajili haraka iwezekanavyo ili waweze kutambulika kama wasanii wa tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania. Sasa haya mambo bwana da yana upana wake, asikwambie mtu. Ina maana toka Uwoya ameanza miaka 2000 hiyo sijui na ngapi, anazunguka zunguka kwenye tasnia, anaingia anatoka, mara anaenda filamu yake ile ya Oprah ambayo ilimpa umaarufu na ikaonekana mle ndani na vijidude dude fulani hivi vya naniliu naniliu kama vile vya Wema na PCK. Mara ndugu yetu huyu mpaka akamuigiza baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Steve Mengere amemuigiza sana, hatimaye mpaka akajipa jina la Steve Nyerere. Vimbwenga vyote hivyo anavifanya, ina maana BASATA hawaoni na kusema kwamba hawa watu hawajasajiliwa. Leo hii hawa watu tumetambua hawajasajiliwa. Tufahamu kwamba baraza lina mambo mengi sana, lakini da unaweza kujikuta unajenga hoja, lakini mwisho wa siku mamlaka ni mamlaka. Iko hivyo, tusilumbane sana. Afu kwa nini mlumbane na baraza? Kwa nini mfanye hivyo ndugu zangu wa Instagram? Mbona maneno yenu yamekuwa mengi sana? Haya bwana, taarifa ambayo mimi nimekusogezea ni hiyo. Irene Pancras Uwoya na Steven Mengere almaarufu kama Steve Nyerere hawajasajiliwa na Baraza la Sanaa, bado hawajaenda kujisajili. So ni wale wasanii mamruki, wasanii ambao kama taifa tu haliwatambui. Unajua unapokuwa kama taifa tu halikutambui bwana, da. Tuambiwa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA limebainisha kuwa waigizaji maarufu wa filamu hapa Tanzania Irene Pancras Uwoya na Steven Mengere hawajasajiliwa na baraza hilo. Aidha, BASATA limewataka waigizaji hao kujisajili haraka iwezekanavyo na kuwaonya juu ya kitendo cha kurusha fedha kwa waandishi wa habari. Kama unakumbuka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 kulikuwa kuna kile kikao na waandishi wa habari tunaita press conference ambayo ilifanyika pale Dar es Salaam na ilikuwa ni ya Swahili Inflix, ni kama kampuni ambayo itakuja kusambaza na kusimamia kazi za wasanii wa filamu kwa hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo unaona unapokuwa unaangalia katika YouTube mbalimbali, hata YouTube channel yetu Mwendokasi TV, unaona Netflix wao wamekuwa wanasimamia kazi za waigizaji wa huko, unaona movie za nje nyingi sana zinasimamiwa pale. Lakini hata Afrika kuna baadhi ya watu ambao movie zao wamezipeleka. Nimewahi kuona movie ya Genevieve Nnaji aliipeleka pia. Kwa hiyo Swahili Inflix wao wamekuja kwa Tanzania ambapo watasimamia baadhi ya movie za Watanzania na wataweza kuwafikisha mbali kwa mlengo wao, namna ambavyo wasanii pia wamekuwa wakitualert na kutuambia kwamba kuna mapinduzi makubwa sana ambayo yanakuja katika tasnia ya filamu kwa miaka ya hivi karibuni, na tarehe 31 ya mwezi Agosti watazindua rasmi kwa hapa Tanzania, na tutaona wasanii mbalimbali ambao wamekuwa ni mabalozi, tutaona wanavyofanya, lakini mwisho siku baadhi ya kazi zao zitakuwa zipo sehemu salama, tofauti na ambavyo wanafanya sasa hivi. Unaona hata usimamizi wa kazi zao umekuwa ni waholela. Sasa baada ya kuitisha ile press conference tuliona kilichotokea. Irene Pancras Uwoya alikuwa na ule mkutano na waandishi wa habari na pamoja na wale wasanii wenzake wa filamu. Walizungumza vitu vingi kama unakumbuka, vilifanyika pale, lakini mwisho siku kuna baadhi ya kauli ambazo alizungumza Irene kama vile kuwazihaki waandishi wa habari kwamba hiyo siku ya tarehe 31 tunaomba mje mmependeza bwana, msije kama hivi tulivyowazoea, kama hivi mlivyo. It means kwamba waandishi huwa hawapendezi, huwa hawadamshi kwa mujibu wa watoto wa mjini. Kwa hiyo baada ya kuona ameizungumza ile kauli, akaona ni namna gani anaweza kaiua ile kauli tata ambayo alizungumza mbele ya waandishi. Kwa hiyo akaona ni bora aweze kuweka kama maneno fulani kwamba Unajua ile siku itakuwa ni kali, ile siku itakuwa ni nzuri zaidi, hivi na hivi. Unajua akazungumza baadhi ya maneno, lakini akaona haitoshi, akaingia katika mkoba wake na kusema kwamba bwana Swahili Inflix iko vizuri. Akaanza kutoa pesa. Namna ambavyo alizitoa zile pesa, yeye alisema anatunza, lakini ni kitu ambacho kimetafsirika vibaya. Akutunza, alikuwa kama anawatupia hivi. Kuna baadhi ya watu vyombo vyao viliharibika pale, kamera, rekoda, mic, aka kama vile anarusha hivyo, watu wakaanza kugombania. Ni kweli waandishi wanakosa kile kugombania pesa, waandishi kweli wale hawakufanya fair, lakini yeye kile kitendo kama cha kuwatunza vile ni kama kuwadhalilisha waandishi. Na nakumbuka yeye pia amekiri akasema kwamba waandishi wana nguvu kubwa sana katika makuzi yake ya kitasnia, mpaka nafika hapo waandishi wamemsupport kiasi kikubwa. Kwa hiyo kile kitendo kilionekana sio kizuri. Kuna baadhi ya waandishi wakubwa hata ambao hawakuwepo pale walikikemea na kilikwaza sana tasnia ya habari kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona baadaye alikuja akakaa chini na kuamua kuomba radhi. Kama unakumbuka kupitia Instagram page yake aliandika waraka mrefu sana, kama nitaupitia si mbaya, ili kwa wewe ambaye unafika mara ya kwanza katika YouTube channel yetu uweze kukumbuka kile ambacho alikiandika. Aliandika hivi: ndugu zangu waandishi wa habari, leo katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mmekuazika kwa kitendo hicho na waomba radhi sana. Sikuwa na nia mbaya juu yenu, binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu muhimu sana katika jamii. Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa. Kama binadamu, moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza, ndipo niliona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina yake ya kuwatunza pesa, sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu sana katika kazi zetu na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Na baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya waliharibu vifaa vyao wakati wa kuokota shukurani yangu hiyo ya pesa, naomba mniwie radhi na mnisamehe sana na poleni sana kwa changamoto. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti, ile ilikuwa ni maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa kila siku, sisi tulipendelea siku tarehe 31 mwezi Agosti katika show yetu inayoandaliwa na Swahili Inflix itakayokuja kuleta mapinduzi makubwa na ukuaji mkubwa zaidi wa filamu zetu za hapa nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itawatambulisha vyema kimavazi, ambayo kwa wazo letu tuliweka suti, na kiukweli mtapendeza sana na zaidi ya kawaida tulivyozoeana. Nawapenda sana, maana hakuna mimi bila nyinyi. Nathamini na kuwashukuru sana sana, na zaidi naomba radhi kwa yeyote aliyekwazika kwa namna moja au tofauti. Asanteni sana. Ilikuwa ni caption Irene Uwoya baada ya alivyowaomba radhi waandishi wa habari kwa kile kilichofanyika. Kwa hiyo ni kama vile sijui ndugu zangu waandishi wa habari waliipokeaje, lakini kuna baadhi ya watu ambao walimsamehe kwa kile kitendo ambacho kilitokea, lakini kuna baadhi ya watu ambao walisema hakikuwa kitendo cha kibinadamu kabisa. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Steve Nyerere, yeye aliposti picha alafu akaandika, tupo kwenye dunia ya chuki, hata neno samahani linapuuzwa na wachache wasiopenda amani tawale. Hii tafsiri ya Steve ni kama vile watu walikataa ile samahani Irene Uwoya, na baadhi ya watu kama wakaona hajafanya fair, lakini baadhi ya watu walimjia Steve Nyerere wakamwambia, unajua usiendelee kujenga chuki baina ya waandishi na Irene. Ni kweli Irene aliomba msamaha, lakini ni jukumu la waandishi wao kumsamehe au la, lakini na imani pia waandishi wameshamsamehe. Kwa hiyo Steve unavyoendelea kama kuzungumza ya maneno haipendezi. Sasa kile kitendo cha Irene kugawa pesa pale, Steve alikuwepo na baadhi ya waandishi, kwa hiyo Steve alionekana kama mstari wa mbele, na hata Irene baada ya Irene kuondoka, Steve alijitokeza na kumwombea Irene msamaha, waandishi wakamwambia ni bora aje mwenyewe. Sasa Baraza la Sanaa siku ya jana, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA waliweza kuwaita wote wawili, Steve Nyerere pamoja na Irene Uwoya. Kwa hiyo baada ya kufika kule BASATA wamezungumza mengi, lakini wamewaonya kwa kile kitendo walichokifanya cha kuwatupia waandishi wa habari pesa. Lakini kikubwa zaidi ambacho wamebainisha, waigizaji maarufu wa filamu hapa Tanzania Irene Uwoya na Steve Nyerere hawajasajiliwa na baraza hilo, na aidha BASATA limewataka waigizaji hao kujisajili haraka iwezekanavyo na kuwaonya juu ya kitendo cha kurusha fedha kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ni kweli BASATA imewaita, wamezungumza nao, lakini zaidi wameweza kuwaonya kwa kitendo kile cha kuweza kuwarushia pesa waandishi wa habari. Kwa hiyo wewe pia unaweza kuwa na maoni yako. Kuna baadhi ya watu ambao wamehoji kulingana na kauli ya BASATA kwamba hawajasajiliwa. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa upande wake. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje hili? Hebu dropisha comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Karibu ujisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Nadhani mambo mengi wameongea wenzetu, wenzangu waliotangulia. Swahili Flix ni mkombozi wetu. Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa kama kuliko mlivyotuzoea mwanzo. Mi sikuongea sana kwa sababu wenzangu washaongea, ila nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Tarehe 31 ni siku ya kumbukumbu kwa wasanii sisi Bongo Movie. Haijawahi kutokea. Na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye Bongo Flava, sijui kwenye mitindo, haijawahi kutokea. Hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo.
Ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia msituangushe sasa, maana sisi tumejipanga kweli kweli, na nyie mkija mjipange, masuti nini, msije kama hivi tulivyozoea. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kuhusu tu tarehe 31. Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto na kila kitu kitafanyika pale, mtakiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix. Inflix mambo ni moto, lazima tusalimiane na ndugu zetu waandishi wa habari.
Anataka kusema kidogo. Anataka kuna kile anataka kufanya. Hii ndio Swahili Inflix.
Inflix.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.